Ni saa ya kurejesha. Kwa siku ya leo ni siku ya kurejesha. Na nitakuonesha miaka yako iliyoliwa, nitakuonesha miaka yako iliyopoteza, nitakuonesha biashara zako ulizofanya zimepotea, nitakuonesha kazi uliyofanya ambayo haijakuletea kitu chochote. Na siku zinakwenda na saa na majira ndio hivi unavyoona, siku zinakwenda tu, vitu vinapotea. Huko ndiko kupoteza vitu, ndio kupoteza, ndio kuliwa. Hivyo vitu ninavyokuambia kwamba kurejesha vitu vilivyopotea, vitu vinavyoweza kupotea ni pale unapofanya kazi. Kazi yako unayofanya, hakuna unachokifanya. Mwaka unapita wa kwanza, mwaka unapita wa pili, mwaka unapita wa tatu, mwaka unapita wa nne. Inapita miaka, inaweza ikapita miaka hata 10, lakini hakuna kitu ulichokifanya. Haleluya. Ni mambo mengi, mambo ya kiimani tunaweza ukawa unafanya kazi tu ya Mungu, lakini kuna wakati unaona kabisa hapa nimepoteana. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa umepoteana hauwezi kukutana na kitu chako, hauwezi ukafanikiwa. Haleluya. Kwa hiyo unabaki unafanya lolote kwamba tu labda leo tunaenda huku unaenda, leo tunaenda huku unaenda, kwa sababu wakati huo mambo yameshapotea. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikusomee kitabu, nitakusomea kitabu cha Mwanzo. Nitakusomea kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, nitaanza Mwanzo 37. Mwanzo 37. Nikuonesha hapo, nikufunulie ili uelewe. Mwanzo 37, nitasoma ule mstari wa 27. Mwanzo 37, Mwanzo 37 nitasoma ule mstari wa 27. Alafu tena nitaruka nitasoma ule mstari wa 36. Tutakuwa tunasonga tunaenda mstari ule wa 27. Biblia inasema hivi, huyu ni mtumishi wa Mungu Yusufu. Ona miaka yake ilivyopotea. Miaka ilivyopotea ndipo uelewe kwamba kumbe inaweza ikatokea na kwangu namna hii. Yusufu, ona miaka yake ilivyopotea. Biblia inasema haya na tumuuze kwa hawa wa Ishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yusufu. Ona tokea ya kile alichokiona, ndoto zake alizoziona. Alipoziona ndoto ni kwamba ikajulikana kwamba huyu bwana bila shaka kuna kitu anakwenda kuitengeneza mbele. Kwa vile ana maono, inawezekana hata wewe mwenyewe kwa sababu una maono, maono yako yanapigwa vita. Kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviona. Watu wanaona unapotaka kutengeneza vitu, wanakuona kabisa kwamba katika maandalizi na mikakati ya huyu mtu alio nayo. Haijalishi ni kwenye huduma, mikakati uliyo nayo inaonekana. Haijalishi ni kwenye biashara, kitu ambacho unataka kutengeneza mbele kinaonekana. Sasa adui anachotengeneza ni mazingira gani atengeneze ili kukukwamisha. Anapokukwamisha ni kwamba lazima atengeneze mazingira ya kukufunga funga, yani kazi zako ziwe kama zinapoteana. Na adui anakuona kitu unachokifanya chochote kile, anaona. Ndio maana unaona hata Yesu nyota yake ilionekana. Nini? Wapo wanaoona anga kwamba kuna nyota za watu zinang'ara. Haleluya. Kwa hiyo ikiwa nyota yako inang'ara, bila shaka mbele yako kuna kitu. Haleluya. Kuna kitu kinaonekana mbele. Kwa hiyo nataka nikwambie, huyu Yusufu alipokuwa akiendelea na safari ya maisha yake, aliona ndoto. Alipoona ndoto, vitu alivyoviona katika safari ya maisha yake, alipoona akawadisia ndugu zake. Ndugu zake walipogundua wakaona huyu atakuja kututawala. Walipoona atakuja kutawala, waliamua kupambana naye kwamba tupambane na nyota yake asije kututawala mahali hapo. Haleluya. Lakini kwa kuwa alikuwa amebeba utawala, Yusufu aliondoka na wao utawala wakamuuza nao. Haleluya. Walipomuuza ndivyo ilivyo na kwako pia. Kuna kitu unakipigania, unakiona. Unaona nyumba, unaona na magari, unaona duka, unaona biashara, unaona watoto, unaona kazi, unaona kabisa kwamba ninaona vitu vyangu vikubwa vinaonekana mbele. Haleluya. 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 Na hivyo vitu unavyoviona, adui naye anaviona pia kwamba huyu mtu ana magari, huyu mtu ana nyumba, huyu mtu ana watoto, huyu mtu ana watoto wanaozaliwa kwake ni wasomi, huyu mtu ana watoto wanaozaliwa kwake. Ndio maana watoto waliozaliwa kwenye matumbo, yani ambao wamebeba vitu, wamezaliwa mazingira ya kutatanisha sana kwa sababu ya ile vita. Adui anaona ulichobeba tumboni mwako, anajua. Kwa hiyo anaanza kupigana kabla hakijazaliwa. Haleluya. Kwa hiyo Yusufu akauzwa kwa Waishmaeli, akauzwa. Biblia inasema ya kwamba wakamuuza huyu mtu kwa nani? Wakamuuza kwa Waishmaeli. Walipomuuza kwa Waishmaeli, wanachelewesha miaka yake.
Kwa Waishmaeli wakamfunga kwamba bwana, wewe ni biashara, wewe tumekununua, hautafanya jambo lolote bila ya kwamba sisi tutakapokuelekeza fanya hii, utafanya kile tutakachokwambia ufanye, kwa sababu wewe umeuzwa. Haleluya! Kwa hiyo ukiuzwa, ukiwa katika mikono, umeibiwa, yani umekaa katika mikono ya adui, utafanya kile anachotaka ufanye. Akikwambia sasa leo wewe unaiona biashara iko Tunduma nzuri tu, ana huyu kwa sababu nimemuiba, aende Uyole. Haleluya. Aende Uyole ambako biashara yake haipo. Na wewe unafunga safari kwenda Uyole na ndoo zako tatu, unaenda Uyole unarudi na karoti, kumbe biashara ile sio yako. Anakupotezea muda. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kwenda Tunduma unashangaa unaenda Chunya. Baada ya kwenda Chunya unashangaa unaenda Tukuyu. Nini? Anaona kila kitu kwamba huyu nimpotezee muda. Yaani muda unapotea. Haleluya. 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 Sema ninarejesha. Ninarejesha muda wangu, vitu vyangu vilivyopotea, vilivyoliwa kwa damu ya Yesu, miaka yangu iliyoliwa, iliyopotea, iliyoharibika, na irejesha, na irejesha, iende mbele yangu, nianze kuzipata fursa zangu nilizopoteza muda mrefu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, hivi ndivyo unavyoweza kurejesha, hakuna namna nyingine. Ni kwamba vikisharejea Mungu anaweza kukuonyesha vitu vyako vilipo. Unakwenda kufanya kitu kidogo, matokeo makubwa. Unakwenda kufanya kitu kidogo hicho kilicho na matokeo. Sio kwamba utapoteza, hata kama ni kidogo lakini utapata. Hata kama ni kidogo lakini utaona. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie, huyo mtumishi wa Mungu akasonga mbele. Ameuzwa kwa Waishmaeli. Alipouzwa kwa Waishmaeli, ukisoma kile kitabu cha, ukiendelea pale 36, ukisoma 36 unakuta pale anasema nao wa Midiani, ina maana wa Midiani bila shaka walimnunua kwa Waishmaeli. Nao wa Midiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari, akawa amemnunua, wakawa wamemnunua. Walipomnunua nao wakaenda kumuuza kwa nani? Kwa Potifa. Ina maana uelewe hapa alikuwa ameuzwa mara tatu. Haleluya. Ni mara ya tatu. Miaka yake inazidi kupotea. Hatujui miaka mingapi alikaa kwa Wamidiani. Hatujui miaka mingapi akakaa kwa Waishmaeli. Hatujui miaka mingapi alikaa kwa Potifa. Akawa anakaa muda wake unapotea. Hajui hatima yake, ile ndoto aliyokuwa anaiona kwamba mimi ni mtawala, ninaona kabisa watu wananiinamia, wananiinukia. Haoni sasa wakati wamefungwa. Vitu vyako inawezekana vimefungwa kwa sababu yani ya kupigwa vita hiyo yote ulio nayo. Nataka nikutangazie kwamba nyota yako lazima irejeshwe kwa jina la Yesu. Afya yako iliyopotea lazima irejeshwe kwa jina la Yesu. Biashara zilizopotea zinarejeshwa kwa jina la Yesu. Ukikaa tu, kazi zako za mikono zilizopotea muda mrefu lazima zirejee. Ukikaa kutafuta uso wa Bwana, hakuna kinachoweza kurejesha zaidi ya kutafuta uso wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bado anaendelea. Alipokuwa mfanyakazi kwa Potifa, bado miaka yake inaendelea kuliwa, kupotea. Wazazi wake wanajua huyu alishakwenda huko, hatujui aliko, kwa sababu ilijulikana kwamba ameshakufa. Na ile nyota aliyokuwa nayo na ile ndoto aliyokuwa nayo, vita ilikuwa vikali, vita vilikuwa vikali. Kila mahali alipokwenda alikutana na kigingi. Haleluya. Akakaa kwa Potifa. Alipokaa kwa Potifa, mke wa Potifa tunaona anaanza kuingia vishawishi ili apate kumpotezea zaidi. Akaamua kumkamata ili amkabe, lakini ikashindikana. Alipokimbia akaamua kumsemelea. Alipomsemelea akamfunga gerezani tena. Alipofungwa gerezani bado miaka inapotea. Usipochukua jukumu la kusimama kwamba Mungu, leo hii nataka kurejesha vitu vyangu vilivyopotea, vitu vyangu vingi vimepotea na vitu vyako vingi vilivyopotea. Usipochukua majukumu ya kuvirejesha vikae mbele, uanze kuvikuta ulivyopoteza mwaka 2000 uvikute mbele, ulivyopoteza mwaka 2001 uvikute vikimetangulia mbele. Una uwezo wa kutengeneza vitu vikakutangulia mbele, ni wewe tu kwa kinywa chako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, miaka iliyopotea unaiona, unasonga mbele katika kile kitabu, unaanza kuona sasa huyu mtumishi wa Mungu vitu vyake, kwa sababu alikuwa ni mbeba mafuta, Ni mpaka mafuta ambaye alizaliwa na kitu original special. Hata wewe hapo ulipo kuna kitu umezaliwa nacho. Hujazaliwa tu yani kwa bahati mbaya. Kuna kitu ambacho ni kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili ya kwako. Kusudi la Mungu lilipofika na kutimia kwa mtumishi wa Mungu, Mungu akaamua kujifunua kwake. Kisoma Mwanzo 41 mstari wa 41. 41 mstari wa 41. 41 mstari wa 41. Mambo yakaanza kurejea. Haleluya. Haleluya. Mambo yakaanza kurejea kwa sababu ni mtu aliyebeba kitu, amebeba maono, amebeba vitu kwa ajili ya wengi, amebeba vitu kwa ajili ya kulivusha kanisa, amebeba vitu kwa ajili ya kuvusha nchi yake, amebeba vitu kwa ajili ya kuvusha ukoo, amebeba vitu kwa ajili ya kuvusha kabila. Na wewe hapo ulipo umebeba vitu kwa ajili ya familia, umebeba kwa ajili ya ukoo, kwa ajili ya kijiji, kwa ajili ya familia, kabila lako, nchi yako. Kuna vitu umebeba tu. Haleluya. Kwa sababu ninavyokuambia kuna vitu umebeba. Wewe hapo ulipo una uwezo wa kubeba mzigo kwa ajili ya kuwavusha watu ambao vitu vyao vimeliwa, ambao vitu vyao vimepotea, ambao vitu vyao vimeibiwa. Wewe ndiye wa kubeba. Kanisa hili kuna vitu vimepotea, wa kubeba mzigo ni wewe. Kwamba Mungu hakuna mahali pengine, tumekuja kwako. Wewe ni Mungu unayeweza kurejesha vitu vilivyopotea na vilivyoibiwa. Saa ya kurejesha ni sasa imefika. Unaweza kumshurutisha Mungu mpaka akakosa yani uhuru kule mbinguni, kwamba huyu mtu hizi kelele nimechoka. Na Mungu anachoka na kelele. Akichoka na kelele sema bila shaka nimpe ili anyamaze, aanze kuomba kitu kingine. Maana nao watu wengi piga kelele, wewe ndiye unayeweza kumpigia Bwana kelele kwamba Mungu nimekuja. Bwana Yesu, tumepoteza vitu vingi. Tazama kuna watu wanauguza, wamelala wengine vitandani, hata hatujui hatima yao ni nini. Saa imefika. Mungu wangu, usiombe wakati mwingine maombi yanayofanana. Saa nyingine chukia, sio maombi ya kawaida saa nyingine. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine naomba maombi ya tofauti. Usiombe maombi ya kufanana kila wakati. Kuna wakati mwingine atakuombe maombi ya kumsudisha Bwana mpaka kule mbinguni, najua hawa watu wamekuja kunitafuta. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, huyu alipofika, wakati umefika sasa. Kuna wakati Bwana saa ikifika, hata wakizuia hawawezi kukuzuia. Saa ikifika, hata ukijaribisha jambo tu mambo yanakwenda. Saa ikifika, wakati wa Bwana ukifika, wakati wa Bwana ukawa umefika. Mtumishi wa Mungu Yusufu ameenda jela, ameenda huku na kule, lakini saa imefika. Biblia inasema hivi, Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri, na muhuri wake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi. Hapa mambo yamerejea. Akamtia mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili, gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Haleluya. Wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti, hivyo mkamweke juu ya nchi yote ya Misri. Ni mtu wa maombi. Kama alisema siwezi nikafanya ujinga wa namna hii kwa ajili ya hili jambo la wakati mmoja, lakini mkose Mungu wangu. Uelewe Yusufu alikuwa ni mtu wa nini? Wa maombi. Kwa hiyo maombi ni silaha ya kukuvusha. Maombi ni silaha ya kukutoa shimoni. Maombi ni silaha. Alikuwa birikani, maombi yalimtoa. Hakusema ndugu zangu mnaniua, ninyi ndio ndugu zangu kabisa mno. Alinyamaza kimya. Akajua hawajui kama mimi ni lift ya kunipeleka kwenda kuwavusha watu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Yusufu alipokuwa anapita maeneo, miaka yake kweli ilipotea, lakini pamoja na kupotea miaka yake, Biblia inasema ya kwamba Yusufu akaenda kuwa mfalme pale Misri. Alipoenda kuwa mfalme pale Misri, hakuwa mfalme Misri tu, hata Israeli akawa mfalme wa Israeli, kwa sababu Waisraeli wakiwa kule wakiwa wanamsujudia kwamba nendeni kwa Yusufu. Hawakujua kama ni ndugu yao. Nendeni kwa Yusufu kule, tunasikia yuko mtu mmoja anaitwa Yusufu, waziri mkuu, ambaye ndiye anayegawa vyakula. Nendeni huko mkamsujudie, mwambie tuna fedha na manyumba na nini, lakini chakula tu hatuna, mumpe vitu vyote ili awape chakula. Yusufu akawa mtawala Misri, akawa mtawala Israeli. Haleluya. Kilichomfanya alikuwa ni mvumilivu, alinyamaza kimya.
Hakuwa na maneno mengi wakati anapita kwenye shimo. Hakuwa na maneno mengi kwenye birika. Hakuwa na maneno mengi alipoenda kwa Waishmaeli. Alipoenda kwa Waishmaeli hakuwa na maneno mengi. Alipouzwa kwa Potifa hakuwa na maneno mengi. Bado aliendelea kumchuchumilia Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo naendelea kusoma, nikusomea tena kitabu kingine ili uelewe Mungu anachosema. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli. Nimeona nianze na hicho kitabu ili nije kitabu cha Yoeli ili tuje tumalizie twende tukaombe. Kitabu cha Yoeli, Yoeli 2 mstari ule wa 25. Yoeli 2:25. Biblia anasema, nami ni Bwana anasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa ni nililotuma kati yenu. Haleluya. Kwa jeshi kubwa nalo ahidi ni jeshi ambalo linakwenda kukomboa vitu vyako, ambalo ni neno la Mungu, ambalo linakwenda kukombolewa vitu vyako. Kinachoweza kukomboa ni neno la Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kukomboa vitu vyako kwa nguvu zako mwenyewe. Ni neno la Mungu ndio linaloweza kukomboa. Kuvitoa vitu mahali vilipotekwa, vilipoliwa. Hata kama vimeliwa, viko mahali viko vimetulia. Inataka viibuliwe na neno la Bwana. Ambapo vimetulia inataka vije, uviibue vije waziwazi. Hivyo vitu viko katika ulimwengu wa roho. Chochote kinacholiwa kinakwenda ulimwengu wa roho. Chochote ambacho hujakiibua kiko ulimwengu wa roho. Wa kukiibua ni wewe kwa neno la Bwana. Hakuna mtu mwingine anayeweza kukiibua isipokuwa ni wewe. Vitu vyote ambavyo ulikuwa unafanya vizuri, vitu vyote vimeharibika, ambaye anaweza kavitengeneza kuvitoa mahali viliko ni wewe. Ni neno la Bwana ambalo liko katika kinywa chako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema nitarejesha nami nitawarudishia. Ni Mungu anasema nitawarudishia miaka iliyoliwa na nzige. Miaka iliyoliwa na nzige ni wakati ulipokuwa unauguza, ni wakati ulipokuwa unaingia madeni, ni wakati ambapo unafanya biashara hailipi, ni wakati unaingia biashara unaingia hasara, ni wakati unafanya, yani shetani yuko vitani kuharibu vitu vyako. Hivyo vitu vyote vimeliwa. Haleluya. Kwa hiyo vitu vyote vilivyoliwa tunakwenda kuvikomboa leo kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasemaje Isaya 42 mstari ule, Isaya 42 mstari ule wa 22. Isaya 42 mstari ule wa 22. Nataka nisome hapo nifune kidogo tuombe. Bado dakika 5 tuende kuomba. Haleluya. Isaya 42. Isaya 42 mstari ule wa 22, Biblia inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya. Haleluya. Lakini leo tunasema rudisha. Leo tunasema rudisha. Tunaposema tunarejesha, rejesha kila ambacho unaona kabisa kimepotea. Kila mmoja anajua ni wapi kitu changu kimepotea. Hicho kitu kilichopotea rejesha. Haleluya. Rejesha kitu kilichopotea. Usiache kitu chochote kikabaki tena leo kwenye mikono ya adui. Kesho ni neno lingine, leo ni neno lingine. Na hili neno la kurejesha ni wewe. Wa kurejesha unajua ni wapi nataka nirejeshe, ni wapi nataka nirejeshe. Ni watu wamekusahau, rejesha. Biashara zimekufa, rejesha. Uchumi umepotea, rejesha. Watu waliokuwa unafanya nao biashara walishapotea, wameshakuacha, wamekusahau, rejesha. Ni vitu vilivyoliwa, rejesha. Wewe afya iliyopotea, rejesha. Watu ambao wamekudhulumu hawakuletei vitu vyako, rejesha, waanze kuleta vitu ambavyo unaona kabisa watu hawakuelewi. Sasa rejesha kueleweka kwako, watu waanze kufanya nini? Uanze kufanya vile ulivyokuwa unafanya tangu zamani. Rejesha, rejesha. Naomba usimame. Huyu ni Mungu yeye mwenyewe anayesema.
Ikiwa kama tulikuwa tumefumbwa, watu tulikuwa hatuoni, sasa tunaona. Ikiwa kama kuna vitu ambavyo vimepotea, ukisoma kitabu cha Yoeli ndipo anaposema nami nitawarejeshea miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na palale, miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa. Ni pale nilipokuonesha Yusufu miaka yake ililiwa, lakini ilipoliwa Bwana akamrejeshea. Alipomrejeshea akawa mtawala Misri, akawa mtawala pale, akawa mtawala wa Israeli, akatawala vitu vyote vikawa chini yake. Pasipo yeye chakula hakikutoka, pasipo yeye chakula hakikuingia. Alikuwa na bajeti zote yeye mwenyewe alikuwa amezishikilia. Ndivyo unavyoweza kufanya wewe. Pasipo wewe pesa yako isitoke, pasipo wewe pesa yako isitoke wala kufanyiwa kitu chochote. Utoe mwenyewe pesa yako ilibaki shilingi 200,000, iwe unaikuta iko vile vile. Isitoke mali yako yoyote kwa kuibiwa, kwa kunyang'anywa. Chochote kilichoibiwa tunarejesha kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tumegundua Yesu, kuna vitu vingi, kuna vitu vingi vilivyopotea, vilivyoliwa. Kuna miaka yetu iliyopotea, miaka yetu iliyoliwa. Kuna kazi tulizozifanya miaka mingi hazikutuzalia. Tumegundua ndiyo miaka yetu iliyoliwa, iliyopotea. Asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo tumegundua adui alitutenda jeuri. Asubuhi ya leo, ewe adui, ewe adui uliyekula, uliyepoteza miaka yetu, saa ya leo, siku ya leo, siku ya kurejesha, siku ya kurejesha. Ewe adui, rejesha miaka yangu iliyopotea, iliyopotea, rejesha vitu vyangu vilivyopotea, afya yangu iliyopotea na irejesha kwa jina la Yesu. Biashara yangu iliyopotea na irejesha kwa jina la Yesu. Huduma yangu iliyopotea na irejesha kwa jina la Yesu. Watu wangu waliopotea na warejesha kwa jina la Yesu. Fedha zangu zilizopotea nazirejesha kwa jina la Yesu. Kazi yangu iliyopotea, biashara yangu iliyopotea nairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyopotea nairejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mali zangu zilizopotea nazirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninarejesha, ninarejesha kila kilichopotea maishani mwangu. Za kurejesha mwenyewe, narejesha, narejesha kwa jina la Yesu. Mimi sijui ni wapi. Rejesha, rejesha tu. Bwana sema nitawarejeshea. Mudai Bwana Yesu afya iliyopotea, rejesha vitu vilivyopotea. Viko vitu vingi vilivyopotea, wewe rejesha tu. Ni kinywa chako, vitu vyote viko katika kinywa chako. Hata kama ni afya iliyopotea, tunarejesha kwa damu ya Yesu. Tunarejesha afya iliyopotea, rejesha, rejesha afya iliyopotea, rejesha, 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 rejesha kila kilichopotea. Narejesha, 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 narejesha kwa jina la Yesu, narejesha vilivyoibiwa, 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 tunarejesha kwa damu ya Yesu. Narejesha, narejesha vilivyoibiwa, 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 Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kila kilichoibiwa katika ulimwengu hao. Neno lako linasema, nami nitakurejeshea, nami nitakurejeshea. Narejesha biashara, kazi yako, huduma yako iliyoibiwa, narejesha vitu vyangu, nairejesha huduma, narejesha madhabahu iliyoibiwa, narejesha imani iliyoibiwa, narejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kila kilichoibiwa, kila kilichoibiwa tunarejesha kwa jina la Yesu. Rejesha tu, endelea kurejesha, endelea kurejesha kwa watoto wako, rejesha biashara yako, rejesha watu wako, rejesha, rejesha vitu vyote, narejesha kwa jina la Yesu. Tunarejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu. Endelea kurejesha kila kilichoibiwa, kila kilicholiwa, miaka yako iliyoliwa, miaka yako iliyoliwa, miaka yako iliyoliwa, zile biashara zilizoliwa, ile kazi iliyoliwa, vitu vyako vilivyoliwa, rejesha, rejesha. Tunarejesha kwa imani, tunarejesha kwa imani katika jina la Yesu. Ulimwengu wa roho wowote unaozuia, unaozuia, kizuizi kinachozuia marejesho, ninaondoa kwa jina la Yesu. Ewe kizuizi, ewe kizuizi unayezuia marejesho, unayezuia kurejesha, katika jina la Yesu naiachilia damu ya Yesu juu kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rejesha, endelea kurejesha, endelea kurejesha, rejesha tu kwa watoto wako, rejesha ile amani ambayo haipo, ni miaka inaliwa, rejesha ile ndoa inayosumbua, ni miaka inaliwa, rejesha ile kazi, yale madeni yanayosumbua, rejesha, rejesha vitu vyote vilivyoliwa, vilivyoliwa, rejesha tu, rejesha. Sema narejesha, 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 rejesha vitu, rejesha vitu, rejesha vitu. Biblia inasema hakuna asemaye rudisha, sema rudisha, ewe roho ya adui, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu, rudisha afya, rudisha afya, rudisha uchumi, rudisha biashara, rudisha elimu, rudisha amani, rudisha, rudisha zile baraka zako zilizoliwa, baraka zako zilizoliwa, baraka zako zilizoliwa, rejesha, rudisha, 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 ziwe zimefukiwa, ziwe gerezani, ziwe zimefungwa, rejesha, rejesha, tunarejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha. Rejesha kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, ni neno lako linasema, nawe utaturudishia. Siku leo ni siku ya kurudisha ile biashara iliyokufa, ile huduma iliyokufa, ile kazi iliyokufa, wale watu waliokufa, walioondoka, ile kazi iliyokufa. Asante Bwana Yesu, Mungu aliye hai, hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inua mikono yako namna hii, sema: Bwana Yesu, nashukuru. Asante Bwana Yesu kwa kunirejeshea. Asante Bwana Yesu kwa kuweka huru vitu vyangu vyote siku ya leo. Nami ninaamini vitu vyangu vimerejea, vitu vyangu vimerejea, vitu vyangu vimerejea. Ninaamini Yesu, vitu vyangu ninavyo kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo, nianze kuviona, nianze kuviona waziwazi, nianze kuviona vikiwa halisi, nianze kuviona vikiwa halisi. Kwa imani ninaviona, kwa imani ninavipokea kwa jina la Yesu. Damu yako ilinde vitu vyangu kuanzia sasa na milele yote. Amen.